Acha upuuzi sawa. Odi. Odi, odi. Wenyewe. Odi. Wenyewe. Hakuna mtu hapo. Upuuzi ndio maana nawaambia mageti mnaweka mageti hamna hata. Haya sawa. Nyewe akina nani? Acheni upuuzi. Wenyewe hawapo sawa. Wako wapi? Na mimi hapa sijui nitapigwa. Nitakuja nipigwe kofi hapa nizimie penyewe. Halo? Hawapo. Ah, inaonekana hawapo hawa majamaa. Wewe kaka Msati. Kaka Msati? Ah, mwenyewe mpuuzi huyu.
Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Bmamba TV. Mimi ni yule mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi ya wengi wanapenda kuniita jina la utani Vasco Timaida. Kwa ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Tutaenda ki utani. Bana, leo nimekutana na mwanangu wa faida hapa, mwanangu wa konke kabisa. Natumai kwamba jina lake nalijua sana tu, lakini nafikiri ndugu mtazamaji wewe haulijui. Wacha nimuulize ili na wewe upate kulitambua vizuri sana. Vipi alivyo?
Safi kaka.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Akonki kaka.
Mishe mishe.
Poa.
Shughuli zote poa.
Safi. Safi kabisa.
Unaitwa nani bro?
Kwa majina ya usanii
Yes. Ah, no, no, jina tu yoyote.
mimi naitwa Shabani.
Shabani.
Ya.
Na kuna jina lingine ambalo nafikiri kulipata kutoka kwako kwa sababu na kuzoea kwa jina fulani hivi.
Ya, kwa majina naitwa Shabani Chapombe.
Ah, hiyo Chapombe hiyo ndio nilikuwa naizungumzia.
Ya.
Yes, Shabani.
Chapombe.
Bwana anaitwa Shabani Chapombe. Tupo naye hapa. Kuna vitu fulani ambavyo tunahitaji kujua kutoka kwake. Shabani Chapombe. Kitu ambacho nitaka nipate kutoka kwako kuhusiana na jina lako hilo la Chapombe, tuachane na Shabani, hilo jina la Chapombe. Je, ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako ama ni jina ambalo ulianza kupewa hususan ulipoanza kazi zako za sanaa?
Shabani au Chapombe, tuseme Chapombe ni jina ambalo nilijipangia mwenyewe nilivyoona kipaji kipo.
Kipaji kipo.
Ya, ndo nikaamua kujiwekea jina lilo na wengine wa kama wa CEO.
Ah, okay, sio.
Ya, ndo akaamua kuniweka jina hilo kusema bwana unaweza nafasi hiyo ya kuigiza kama mlevi.
Ah, okay. Unaweza kuigiza kama mlevi.
Ya.
Kwa hiyo jina hilo ulianza kupewa sasa pale tu ulipoanza kufanya kazi ya uigizaji na kwenye kitengo cha ulevi.
Ya. Ndio.
Na tangu umeanza kufanya shughuli zako za sanaa sasa hivi una miaka mingapi kwenye game?
Minne.
4.
Ya.
Na kwenye 4 una movie ngapi?
Hiyo minne movie inaweza ikafika hata movie 7.
Naomba title moja tu.
Title moja.
Yes.
Title ni kama fuatilia mimi kwenye movie ya Limbwata.
Limbwata. Umefanya vizuri sana.
Sana.
Au sio?
Ndio.
Ya, tuko pale pale kwenye hali yako ya Chapombe. Kuna baadhi ya wengi wanasema kwamba unapoingia kwenye location unakunywa kwanza kidogo kamvinyo ndo unaanza kulewa na ndo unafanya ile kazi ya uchapombe. Hivi unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo? Ni kweli ama ni kibinafsi tu ndio gisi unakuaga?
Huo ni uongo.
Yes.
Huwa kwanza mimi nikitumia mvinyo nikiwa kwenye clip huwa siwezi.
Ah, okay.
Ya, nikitumia utakuta na boronga.
Unaboronga.
Ya, lakini nikiwa serious situmii chochote, nafanya kazi yangu kwa ufasaha kabisa.
Kwa hiyo pindi ambapo unapoingia location ni kusema kwamba utumiagi kinywaji chochote kile.
Hamna.
Ni hali yako tu.
Ndio.
Kwa hiyo Chapombe ni kipaji ambacho upo nacho.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na kundi yako? Kwa sababu niliona kabisa hapa juzi juzi kundi ya Ben Classic, nafikiri kwamba ndio humo.
Ndio.
Na tumeona kabisa mlikuwa katika prediction za location, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kitu chochote mtandaoni, na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mlikuja kwa kasi sana, lakini mpaka sasa hivi hawajaona chochote. Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Ya, Ben Classic inajiandaa na inakuja, wasio na hofu.
Yes.
Tupo njiani, tunakuja.
Na kwani macho yako muda wote yanakuwa kuaga tu yameregea regea?
Ndio kipaji changu, hata nilivyokuwa nakuwa, kila mtu alikuwa anasema macho yako wewe ni kama mwanamke.
Ah. Ah, okay.
Ndio.
Vipi, umeshaoa?
Na?
Umeshaoa?
Ya, na mke na watoto wawili.
Una mke na watoto wawili?
Ya, mapacha.
Mapacha.
Ndio.
Kwa hiyo ni baba bade.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Ya, kuna kitu kimoja ambacho nahitaji nipate kutoka kwako kwa muda huu kuhusiana na shughuli ya makazi ambayo unaoifanya hiyo ya Chapombe, kwa sababu si jambo rahisi mtu kufanya kitu ambacho hajatumia hicho kitu alafu anakifanya. Naomba kwanza unionyeshe kitu kimoja tu ama kidogo tu nipate kuona kama ni kweli unatumiaga kidogo ukiwa location ama unafanyaga tu kwa maana ni hali yako jinsi ulivyo.
Naweza kufanya nikiwa serious kabisa.
Au sio? Au sio?
Na hapo kwenye userious ndipo nafanya bora zaidi.
Au sio?
Ndio.
Haya, nigee kitu basi.
Mwanangu vipi?
Fresh.
Safi.
Safi.
Anashindaje ndugu zako, wanaendeleaje nyumbani huko unapotoka?
Ndugu zangu hapo poa?
Hapo sawa?
Eh.
Safi. Bado na mimi naelekea huko, sijui naenda wapi, kichwa changu kibovu hichi. Naenda popote ninapoenda, Mungu mwenyewe anajua.
Unaenda wapi nasema?
Naenda huko kokote Mungu anaponijalia, ni sijui nitafikia wapi, sijui.
Mbona umeshalewa asubuhi mapema tu hivi?
Umeelewa?
Ah.
Sasa sijui nikawa nimelewa na nini babangu. Wewe mwenyewe ndo unajua.
Au sio?
Ndio.
Eh?
Sawa bado.
Ado ado. Kama kawa. Ore, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, huyu hapa ni Chapombe. Ni Chapombe anakuambia kwamba kazi yake uwaga anaifanya isitoshe akiwa kwenye hali yake tu ya kawaida, na uwaga afanye kazi hiyo akiwa ameshapiga kidogo mvinyo. Ameonyesha kutokana na kipaji ambacho anacho, na amesema kwamba sasa hivi kwenye B Mamba TV wana kazi ambayo wameiandaa na ni kazi ambayo itakuwa ni nzuri pia. Kwa hiyo anakuambia wewe kama mshabiki wake ambaye unapenda kufuatilia kazi zake kwamba uzidi kumfuatilia kwa sababu anawaletea vitu vizuri kama vitu vizuri. Bwana, tupo naye hapa Chapombe kama jinsi unavyoshuhudia kazi yake anavyoifanya. Chapombe.
Naam.
Ya, mimi kidogo nahitaji tupige news, tupige story moja mbili tatu kuhusiana na kipaji chako hicho ambacho unacho. Hivi unaweza kutuambia kwamba tangu umeanza kuigiza movie, je, ulianza kujiona ndani mwako ndo mna kile kipaji cha upombe ama kazi hiyo ya pombe ama Chapombe ilianza kuja baada tu ya kuanza kukua kwako?
Naam, nani kipaji changu kilianza kuibuka kipindi naigiza na kina nani wanaitwa hapa nani, nimesahau kidogo.
Ni mcheza comedy?
Ya, anaishi ya zoni ya 3 Jakasongo.
Okay. Jaka Songo.
Ya. Na pale nilipelekwa kwa mtu ambaye anaitwa nani Kinyambe, kwa jina lingine Felix.
Kinyambe, okay. Felix.
Felix. Ya, ndo alinipeleka pale 2019.
2019.
Ya, ndipo aliponipeleka pale tukaanza kupiga kazi. Baada ya siku moja wakanipa clip.
Okay.
Eti bwana pita mbele afu hapo wewe unalewa, huyo ni mke wako.
Na
Sasa mimi nikapima, kupima kile kitu wakakifurahia, wakasema bwana basi wewe unaweza ya kuwa kama unacheza kama mtu ambaye amelewa.
okay. Kama amelewa.
Ya. Na hapo hapo ndo nikaanza na jina langu. Kufika nyumbani nikawa nafanya zoezi.
Okay.
Ya, nikawa nafanya zoezi na nikaanza kuonekana naweza.
Kwa hiyo kujipanga jina hilo la Chapombe ni pale tu ulipoona kuwa unacho kipaji cha kulewa na ingawa hujanywa pombe, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kutokana na jinsi kazi yako ambayo unaifanya kuanzia mwaka huu ambao ulianza kazi yako na mpaka sasa hivi, nafikiri kwamba kama ulivyozungumza una miaka 4 sasa hivi, na kama ulivyosema kwamba una movie 6. Unajua kila kitu hakikosi faida na kila kitu hakikosi athara. Unaweza kutuambia kwamba tangu umeanza kucheza movie, je, ni faida gani ambayo umeshaipata wewe kama wewe katika kazi yako hii ya uigizaji kama Chapombe?
Ya, faida yangu mimi ni kama mdhamini. Ya, mdhamini akiwa na support nzuri huwa tunapata pesa kidogo tu za kula.
Au sio?
Ndio.
Na vipi kuhusiana na hasara tangu umeanza kucheza movie? Vipi umeshapitia hasara gani?
Hasara mimi kidogo nilikuwa nabebana na mamangu. Ni kama hasara na changamoto pia.
Okay. Yep.
Utakuta mamangu ananiambia, wewe mwanangu achana na hivyo tena unajizalilisha, yani umeshaoa, sijui kwako na mke wako atakuonaje.
Oh. Okay.
Mimi vile vitu vyote mimi nikawa nikasema mama, acha nifanye kazi yangu.
Okay.
Ndio.
Na kipindi mama yako alikuwa akikwambia vile, je, wewe ulichukulieje na ulikuwa unamjibu nini kama maneno kumjibu mamako?
Mama nilikuwa namheshimu kama mama na nilikuwa simtupi Maneno ya kumkasirisha.
Yes.
Yeah, huwa tu nilikuwa namwambia maneno, mama, acha nifanye kazi hii, ni kazi yangu ambayo nimeipenda mimi.
Okay.
Basi.
Na mpaka sasa hivi je, mama yupo katika ile hali tu ya kukataza wewe ama ndio hivyo ameshaacha kutokana na jinsi anavyoona mtoto wake umeweza kupata faida kwenye kazi yako?
Yeah, mama yangu kwanza kwa sasa hivi ameshaanza kunipa support. Yeah, ameshaanza kunipa support, eti mwanangu unaweza fanya kazi yako unaipenda.
Okay.
Ndio.
Na tukiangalia kuna baadhi ya wengi kama wanawake hapa kwetu camp, kama jinsi ulivyozungumza kwamba sasa hivi una jiko na una mtoto na anaitwa Baba Bade. Sasa hivi unaitwa Baba Bade. Lakini tukiangalia baadhi ya wanawake wengi wa hapa kwetu camp waga wana desturi ya kusema kwamba anapoolewa na msanii mwigizaji moja kwa moja kwamba anakuwa adumu katika ujumba wake. Ina maana wasanii kila siku wasanii wanazungumzwa kwamba wanakuwaga ni malaya, waga waishi na mwanamke mmoja. Je, unaweza kutuambia kwamba mke wako naye kuna maneno ambayo alikuwa anayazungumza hivyo kama kukustopisha kuendelea na kazi yako?
Amna, mke wangu kwanza ananipenda sana na anapenda kazi yangu ninayoifanya.
Okay. Vizuri.
Ndio. Nilimwoa mke wangu na anajua kazi ninayoifanya.
Ah. Okay. Kwa hiyo ulimuoa mke wako na anajua kazi unayoifanya. Hivi Chapombe, kuna aspect ambayo tunataka tuifanye. Nikisema kwamba sasa hivi nikununulie pombe, nikunyweshe au hunywe.
Ndio.
Je, unaweza kufanya kama jinsi unavyofanya tofauti na kama hujakunywa pombe?
Yaani ukinipa pombe nikinywa, yaani unaweza ukanivuruga kabisa.
Ah.
Hata kushoot naweza nikashindwa.
Hata kushutu unaweza ukashindwa.
Ndio.
Lakini live live
Live live, yani nikiwa nipo serious.
upo serious kabisa.
Yaani hapo ndo penyewe.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Nawapenda sana.
Unapenda sana.
Ndio.
Vipi wakusubiri kwenye kazi ipi?
Wanisubiri katika kazi ambayo inaitwa Kitu Changu.
Kitu Changu. Baada ya muda gani?
Baada ya wiki moja.
Wiki moja.
Wiki ijayo natupa kitu mtandaoni.
Au sio?
Yeah.
Wasalimu basi kwa hali yako.
Na?
Wasalimu kwa hali yako.
Habari yenu mashabiki wangu.
Kwa hali yako.
Yangu safi safi.
Kwa hali yako.
Ah, baba wewe, mimi sio Mswahili kama wewe.
Ina maana kwa hali yako ambayo waga unayo, yani ile hali yako ya kazi.
Ai, safi ndugu zangu, washabiki wangu, mimi naitwa Shabani Chapombe, nitafute NA zone ya 3. Naishi pale klasi ya 7 19 ndo nyumbani. Wasemaje kakaangu?
Fresh.
Safi.
Ah.
Haya, mimi nimesema
Bwana, ndugu mtazamaji wa P Mamba TV, tulikuwa naye hapa Chapombe na nafikiri kwamba umesikia mengi kutoka kwake na umeona vitendo vyake ambavyo huwa anavifanya. Hii ni hali yake ambayo waga anayo, wala hajanywa pombe, na amewambia kwamba mfuatilieni kwenye kazi ambayo inakuja. Inaitwaje tena?
Kitu Changu.
Inaitwa Kitu Changu. Ina maana hiyo kazi ipo kwenye mkao kabisa wa kujia wewe kama mshabiki wake. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kuongea. Nikwambie tu kwamba kauli mbiu yangu siku zote nasema kwamba ukisinzia stendi basi ujue BC ndio hivyo itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kusubscribe na kucomment ili kupata monyama yetu kibao kabisa. Nyuma ya kamera si mwingine ni Toto Janja ambaye amefanya uso wangu unauona hapo ulipo. Bwana, sina mengi, wacha nikwambie chao.